Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwaka 2019 nilikupatia info kuhusiana na Puff Daddy kudhamiria kubadili jina lake toka Sean John Combs mpaka kuwa Sean Love Combs, na kuwa alikuwa kwenye mikakati ya kimahakama kubadili jina hilo. Sasa msanii huyo amethibitisha rasmi kuwa kwa sasa jina lake ni Sean Love Combs rasmi. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Diddy ikasema kuwa ameamua kulibadili jina lake tena na kuwa ataitwa Love ama Brother Love. Hivi kwa hapa nchini Tanzania unadhani msanii gani ana jina baya sana na unatamani kabisa aweze kulibadili jina lake? 2020 umekuwa ni mwaka wa baraka kwa DJ Khaled, na hii ni baada ya kupata mtoto wa pili. Siku ya Jumatatu DJ Khaled aliweza kuthibitisha hilo kwa kuweka picha tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiambatana na captions ambazo ziweza kuthibitisha kwamba ameweza kupata mtoto wa kiume. Kwenye moja ya picha aliandika, "Thank you Allah, thank you my queen Nicole, bless up Dr. Jean, another one," akimaanisha kuwa tayari amepata mtoto mwingine. Bado DJ Khaled hajathibitisha jina la mtoto huyu ambaye anakuwa ni mdogo wa Asad mwenye umri wa miaka 3. Kwa wapenzi wa trap music and mumble rap artists, kaa tayari kwa ujio wa album ya Culture 3 toka kwa Migos. Offset siku ya Jumatatu ameweza kuthibitisha kuwa mwaka huu 2020 album hii itatoka rasmi na itakuwa ni album ya mwisho baada ya Culture album iliyoweza kutoka mwaka 2017, na hits ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani ilikuwa ni pamoja na Bad and Boujee na pia Culture 2 ambayo iliweza kutoka mwaka 2018 iliyokuwa na hits kibao kama Motorsport, Still J pamoja na Walk It, Talk It ambayo bwana Drizzy Drake aliweza kupewa mashavu humo ndani. Hawa jamaa baada ya hapo walianza kutoa solo project kama Quavo Huncho kutokea kwa Quavo, ilikuwa ni album, na pia Takeoff aliweza kutoa album inaitwa The Last Rockets. We are waiting for this. Januari 29 ndo tuzo za Grammy zitafanyika huko State Staples Center, and kupitia tuzo hizi Recording Academy wameweza kutoa taarifa juu ya wasanii ambao wataweza kuiongoza hii session ya kumkumbuka, pia kutoa heshima kwa the late rapper Nipsey Hussle, na kuwa Kirk Franklin, DJ Khaled, John Legend, Meek Mill, Roddy Ricch pamoja na YG ndo atakaohusika kwenye hii memorable performance kwenye tuzo hizi za Grammy ambazo host atakuwa ni Alicia Keys. Kwenye last phase ya The Big Five niliwahi kukupatia info juu ya mwanamasumbwi tajiri duniani Floyd Mayweather kutangaza kuwa bado hajastaafu mchezo wa ngumi. Sasa kuonesha kuwa bado yupo serious kwenye hili, ameweza kuthibitisha kuwa mwaka huu 2020 ataingia ulingoni mara mbili katika mapambano makubwa mawili. Kwenye pambano la kwanza litakuwa ni kati yake yeye pamoja na Nurmagomedov. Pambano la pili itakuwa ni rematch kati yake yeye pamoja na Conor McGregor. Hili lilikuwa ni moja kati ya pambano ambalo limekuwa kwenye tension kubwa kutokana kuwa kwenye pambano la kwanza Floyd Mayweather aliweza kushinda, so hii hapa itakuwa ni phase ya pili kati ya Floyd Mayweather pamoja na Conor McGregor. Na kingine tu ambacho ukifahamu ni kuwa kwenye haya mapambano yote promotion pamoja na maandalizi yanafanywa na kampuni ya Floyd Mayweather. We are waiting for this kuona kati ya hawa majamaa wawili ni nani ambaye anaweza kushusha ufalme wa Floyd Mayweather upande wa masumbwi duniani. Hii ndio The Big Five ya SNS, Simulizi NaSauti. Minute to Triple Station, Double Man, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.